Kwamba niliwahi kusoma kile kitabu miaka fulani, lakini nafikiri wewe utakuwa umekisoma au umesikia kwamba kwenye nchi fulani. Sasa sijajua ni habari ya kweli au ni hadithi tu, lakini hata iwe ni hadithi inafundishwa. Amen. Inasemekana kwenye nchi fulani kulikuwepo utaratibu kama alivyosema mzee, sio nchi fulani, nafikiri wafalme wote, akifa mfalme wa nchi au chief au mkama, anazikwa na mtu. Amen. Sasa nasikia kwenye nchi fulani alikuwepo huyo mkama fulani, mtemi fulani, anatawala. Miongoni mwa wafungwa wake wakimaliza muda fulani wanawekwa huru. Wanafanya nini? Wanawekwa huru. Sasa yule mkama alikuwa na mfungwa wake anaitwa Mayanda, sijui Mayanja, Mayanda, sio alikuwa Msukuma eh? Jamani, Wasukuma mko hapa? Mayanda, Mama Mrokozi, Mayanda ni Kisukuma. Mayanda, si Mayanda, Mayanja. Lakini huyu mtemi alikuwa maeneo ya Usukumani kule. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa sheria ya ile nchi, akifa mkama yule mchifu anazikwa na mtumwa kiongozi. Kwa hiyo kwenye himaya yake alikuwepo mtumwa kiongozi anaitwa Mayanda, lakini alifurahia kura kwa nani? Kwa mfalme, lakini bado ni nani? Ni mtumwa. Yaani alifurahia marupurupu ya mfalme kula, yale yanayobaki pale anakula, kuna vitu vingi, lakini bado ni nini? Ni mtumwa, ni mfungwa. Lakini miaka yake ya kufunguliwa ilipofika, wakamwambia Mayanda, sasa hivi unawekwa huru, uondoke hapa kwa mfalme, uende kwenye familia yako ujitegemee. Unawekwa huru, unafunguliwa.